Enyi ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye ameelekeza ya kwamba yeye aabudiwe, tumche yeye haki ya kumcha, tumwabudu pasipo na kumshirikisha na chochote, ili tutakapofanya hivyo tuende tukapate malipo ya kuingia katika janna. Kwa hiyo tuna kazi ya kumwabudu Allah. Hili ndilo ambalo tumeletwa katika dunia hii, kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pasipo na kumshirikisha na chochote. Wale wenye kumcha Allah wakamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwabudu, kuna zawadi kwao ya kuingia katika pepo. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo insha Allah tutazungumzia suala la subira, subra, kuwa na subira katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, Allah ameeleza kwenye Qur'ani baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalah, enyi waumini jisaidieni kwa subira na sala. Ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalah, jisaidilieni kwa subira na sala. Kwa hiyo hili ndugu zangu Waislamu ni agizo la Allah kwenye mambo yetu, majukumu yetu, shughuli zetu tunazozifanya. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa kwenye shughuli zetu, basi Allah ametutaka tujisaidilie kwa kuwa na subira na kwa kusali. Sala inatusaidia kumuomba Allah juu ya zile shida ambazo tunakabiliana nazo, atuondoshee hizo shida. Lakini mara tunapokabiliwa na hizo shida, tunatakiwa tuwe ni wenye kuwa na subira, tunatakiwa tustahamili. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalah inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo tujue ya kwamba wale wenye tabia ya kustahamili na kuvumilia shida na tabu wanazokabiliana nazo, basi waelewe ya kwamba Allah yuko pamoja nao. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi tukaona kwamba zile shida na tabu tunazokabiliana nazo, basi badala yake tutakuja kuvuna kitu ambacho hakistahiki tena kukivuna. Maana kuna wengine wanasema mtu anayestahamili sana basi hula mbovu. Ndugu zangu Waislamu, ukistahamili juu ya zile shida kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna kula mbovu, bali ni kupata neema za Allah, hasa huko mbele ya safari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, agizo la Allah ametutaka ya kwamba tuwe ni wenye kujisaidilia kwa shughuli zetu tunazozifanya, ikiwa ni za kheri au ikiwa ni zile shida ambazo tunakabiliana nazo, kwa kuwa na subira. Allah ameeleza tena kwenye Qur'an, wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Kwa hiyo mambo hayo mawili, subira na sala, ni mambo makubwa sana, isipokuwa kwa wale wenye kumwogopa Allah. Yule anayemwogopa Allah, kwake yeye swala la sala si swala zito. Swala la kuwa na subira anapokabiliwa na changamoto na matatizo, basi kwake yeye jambo hilo sio kubwa. Lakini kwa yule ambaye hana unyenyekevu kwa Allah, hamuogopi Allah, basi ataona suala la sala ni jambo zito sana kwake yeye. Kuwa na subira juu ya dhiki na shida anazokabiliana nazo, basi kwake yeye ni jambo kubwa sana, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hana unyenyekevu kwa Allah, hamuogopi Allah haki ya kumwogopa. Ndiyo maana anashindwa kuvumilia pindi anapokabiliwa na misukosuko. Ndugu zangu Waislamu, Allah pia ameelekeza akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu. Kwa hiyo Allah ametutaka tena kwamba tusubiri. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi waumini subirini, muwashinde wale makafiri. Ndugu zangu Waislamu, mafanikio yetu la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Basi moja katika hayo mambo ya ufaulu wetu, ndugu zangu Waislamu, yapo katika kuwa na subira. Kama hatuna subira, ndugu zangu Waislamu, pepo ya Allah itatushinda. Na ndio maana Allah akasema, Wal asr innal insana lafi khusr. Sote tunaijua vizuri hii sura. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo katika hasara. Ndugu zangu Waislamu, hasara ni hasara ya kuingia kwenye moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah tuepushe na huo moto. Ni jambo kubwa sana mtu kuingia kwenye moto. Allah atuhifadhi na asije akatujalia kuwa ni wenye kuingia. Kwa hiyo Allah anasema kwamba innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kwa hiyo mwanadamu huyu ambaye atasalimika na hiyo hasara ni yule ambaye anamwamini Allah. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale wanaomwamini Allah, wa amilu salihat, na wakafuatisha kutenda vitendo vilivyo vizuri. Miongoni mwa vitendo vizuri basi ni kusali, kutoa zaka, kwenda kuhiji Maka, lakini na mambo mengine yakiwemo kufunga, kukaa na watu kwa ihsani na wema, akiwemo wazazi wawili. Kwa hiyo Allah ametutaka tufanye vitendo vilivyo vizuri na sio kufanya vitendo vilivyo vibaya. Watu waache maasi, watu waache maovu, watu waache kuzozana zozana. Ndugu zangu Waislamu, hapa ndivyo Allah alivyotutaka. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq, na wakahusiana kufanya haki. Yani kuhusiana kufanya haki ni suala la kuamrisha mema na kukataza mabaya, kama ambavyo leo tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana ule uwajibu wetu kwenye kuongozana hili la haki lifanyiwe kazi, mema yafanyie kazi, mabaya wayawache. Ingawa mada hasa hasa leo ni mada ya subra. Watawasau bilhaq, na wakahusiana kwenye mambo ya haki. Mwenye haki ya kuheshimiwa aheshimiwe, mwenye haki ya mali yake aheshimiwe na mali yake. Hakuna kudhulumiana, hakuna kumwaga damu za Waislamu. Kwa hiyo hayo ndiyo Allah ambayo ametuelekeza. Watawasau bisabr, lakini pia wakahusiana kufanya subra. Kwa hiyo wenyewe ni wenye kusimamia subira, lakini pia ni wenye kuamrishana wao kwa wao kwamba bwana, kwa mtihani ambao unao basi unatakiwa uwe na subira na ustahamilivu. Haya ni mambo yatakayowanufaisha Waislamu, haya ni mambo yatakayowanufaisha watu waliomwamini Allah, wakafuatisha na vitendo vilivyo vyema, halafu wakaamrishana mema, wakakatazana mabaya, na pale pa kusubiri akamwambia mwenzake, e bwana, hapa asubiri, stahamili shida unayokabiliana nayo, kuna wenzako wamekabiliwa na shida kuliko hiyo. Na ndio maana Qur'ani ukiangalia imekuja Qur'ani kumliwaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiwa kuna misukosuko anayokabiliana na makafiri au yanayomkabili misukosuko hiyo inayomkabili kutokana na makafiri, basi ajue kwamba kuna mitume waliotangulia walifikwa na misukosuko mikubwa mikubwa kutokana na makafiri, akiwemo Firauni, Hamana, Karun, wote hao. Kwa hiyo na wengine wengine mikafiri migoge iliyobobea kuna ukafiri wao, lakini Allah mwisho wa siku mitume wake akawahifadhi na akawapa ushindi na ile mikafiri ikaweza kuangamia. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya bidii na juhudi anayoifanya ya dini. Kwa hiyo hivyo hivyo na sisi tupate mafunzo kutokana na Qur'ani hiyo kwamba zile shida unazokabiliana nazo we, basi uelewe ya kwamba shida kama hizo na zaidi ya hizo tayari zilishawafikia waliokuweko kabla. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshachukua ahadi. Amechukua ahadi ya kwamba wala nabluwannakum, na tutakufanyieni mitihani, majaribio, bishaiin, katika mambo mbalimbali, minal khawf, miongoni mwa mambo hayo ni hofu. Kwa hiyo Allah anatufanyia majaribio kwa hofu tu. Wewe pengine umuogope kiumbe mpaka umwache Allah, kumbe ule ni mtihani, ndugu zangu Waislamu. Minal khawfi wal ju', Allah atatufanyia mitihani ya njaa pia, yani maisha magumu, dhiki, shida. Mtu anaona suluhisho la dhiki na maisha alionayo ni kwenda akajiuza. Kwa hiyo kumbe ule ni mtihani kwake.
Mwingine anaona suluhisho la maisha alionayo ende kwa waganga, ende akafanye mambo ya ushirikina ili maisha yake yaende vizuri, biashara zake ziende vizuri. Mwingine yule anaona kwamba mimi kama sijauza ulevi basi sipati kula. Kwa hiyo kila mmoja ana maasi yake anayomwasi Allah, lakini sababu ya kumwasi huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni njaa. Wako wengine wanamwasi Allah kwa sababu ya njaa. Kumbe hii njaa nao ni miongoni mwa mtihani. Waljuu, Allah anasema tutakufanyieni mtihani kutokana na njaa. Wa naqsin minal amwal, na kupungua kwa mali. Pengine mtu alikuwa na fedha vizuri sana, lakini kila siku zikienda mbele ndio anaona fedha zake zinapungua. Akaona njia ya kurejesha zile fedha ni kudhulumu watu. Kwa hiyo kumbe kwake ule ni mtihani. Allah amempa mtihani wa kumpunguzia mali zake. Kwa hiyo anapokwenda kufanya dhulma sasa kwa ajili ya kurejesha mali ile, basi mtu wa namna hii itakuwa amefeli ule mtihani wa Allah, kwa sababu yeye mtihani wake ni ule kupungukiwa kwa ile mali yake. Wa naqsin minal amwali wal anfus, lakini pia na kupungua kwa nafsi, yani watu kufa. Wathamarat, na matunda nayo kupungua, watu wanakufa, maradhi yanavamia pahali, watu wanaanguka walio wengi. Wengine vijana shababi miaka 18, 22, unamkuta mtu ana mwanawe kijana kama huyo anakufa. Wengine wanasema kuwa hapa bwana si bure hapa, si mkono wa Mungu tu, lakini na mkono wa mtu umeingia. Kwa hiyo mtu wa namna kama hii na akaamua kuyafanyia kazi hayo ambayo anayafanyia kazi au anayazungumza, basi atakuwa tayari ameshafeli, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu kwake yeye huo ndio mtihani. Mtihani wa kijana wake mdogo kufariki, au pengine ni kijana tayari ameajiriwa karibuni na miaka 5, 6, 10, Allah akamchukua, na kazi ya Allah haina makosa. Yeye ndiye ambaye analeta na yeye ndiye anayechukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vitu vyote ni vya Allah, sisi ni wa Allah na kwake kwa hakika tutarudi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtihani wa kupungukiwa kwa mali, nafsi, kupungukiwa kwa watu kufa, mazao wakati mwingine hayapatikani, karafuu hazizaliwi, hali ngumu ya maisha, yote ndugu zangu Waislamu ni mitihani ya Allah. Kwa hiyo inapotupata misukosuko na mitihani, tunatakiwa tuwe na subira ndugu zangu Waislamu. Wabashiri sabirin, basi wape bishara njema wale wenye kusubiri, wape bishara njema wale ambao wanastahamili, wenye kuvumilia shida mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea mitihani ya magonjwa, wengine wanapewa mitihani ya maradhi. Allah anauliza tena kwenye Qur'an, am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhania kwamba nyinyi mtaingia kwenye pepo? Walamma yatikum, na hali hayajakujilieni nyinyi, mathalul ladhina khalau min qablikum, yale ambayo yaliwafikia waliokuwa kabla yenu. Yani hivi si tunatarajia kwamba tufe, tuishi, tufe alafu tuingie peponi bila kufikwa na misukosuko iliyowafika kama iliyowafika waliokuwa kabla yetu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo hilo haliwezekani. Mathalu ladhina khalau min qablikum masathumul ba'sa'u wadh-dharra'u, ziliwafika shida na dhara mbalimbali, tabu na madhara mbalimbali, wazulzilu na mitetemeko. Kwa hiyo kama mtu ana magonjwa basi ajue kwamba hayo magonjwa yalianza zamani, wako waliofikwa na magonjwa. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna magonjwa basi huko zamani, zama za zamani hizo, maradhi unayoyajua wewe makubwa makubwa na ya kutisha, basi alikuweko. Kulikuwa na maradhi hayo, kwa mfano maradhi ya mabalanga, maradhi ya ukoma. Ndugu zangu Waislamu, Allah tuhifadhi na maradhi kama hayo. Kwa hiyo maradhi, magonjwa kama hayo yalikuweko huko zamani, watu kufikwa na mitetemeko mbalimbali. Kwa hiyo ukimwona mtu ana mitetemeko ya kifafa, basi huko zamani watu yashawafikia.
Si mambo, si mageni hayo. Maradhi ya mapepo, majini, mashetani wabaya, ndugu zangu Waislamu. Basi na huko zamani watu washawafika hivyo hivyo. Wazulzilu, na mitetemeko, hata yaqula rasulu walladhina amanu, mpaka wakasema mitume na wale walioamini, amanu maahu, walioamini pamoja na mitume yao, mata nasrullah, hii nusra ya Allah itakuja lini? Kwa hiyo wakaishi wakaona hali ngumu, ziki, tabu, mpaka wakauliza, jamani, hii misukosuko itaisha lini? Hii nusra ya Allah itakuja lini? Mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib, eleweni ya kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Kwa hiyo na masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipata shida katika mji wa Maka, wa kukabiliwa na Makureishi wa Maka, kupigwa vita pale mara tu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoutangaza Uislamu. Kwa hiyo walikabiliana na hali ngumu, wakipata mateso makali, lakini walisimama na dini ya Allah na mpaka wakafa wakiwa ni wenye kutamka kalma la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo misukosuko iliwapata kabla ya hao masahaba, na masahaba nao wakapatwa na misukosuko, shida, mitetemeko, ugumu wa maisha wa kila namna. Ndugu zangu Waislamu, wakati wa zama za zamani kulikuwa na wafalme. Mfalme anawaua kila mtu anayesema tu la ilaha illa Allah, basi yeye anamuua, anataka yeye aabudiwe, aonekane yeye ndio Mungu. Basi hizo zama za zamani alikuwa wako watu wa namna kama hiyo. Anatafutwa huyo mtu anayesema la ilaha illa Allah, anauliwa, anauliwa akiwa hai, anachukuliwa, anatiwa kwenye mahandaki, anachoma moto, wengine wanafukiwa hivyo hivyo wazima wazima. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna shida basi na wenzetu walikabiliana na shida mbalimbali. Kwa hiyo Allah anatutaka ya kwamba tuelewe ya kuwa huko zamani kulikuwa na watu kama sie ambao walipatwa na misukosuko, na kwa misukosuko hiyo wakawa na subira na ustahamilivu, ndiyo Allah sasa akawafisha akiwa ni wenye kuwaridhia. Sasa na sisi lazima tufanye juhudi maalumu ya kuwa na ustahamilivu, kuwa na subira. Mwanamke awe na subira juu ya mumewe na mume awe na subira juu ya mkewe, ndiyo ndoa itaweza kudumu. Kinyume na hivyo, watu kila siku watakuwa wanaachana tu, ndugu zangu Waislamu. Na hatari ya watu kuachana mwisho ni kuingia kwenye uzinifu. Allah atuhifadhi. Sasa ikiwa watu wameshaingia kwenye ndoa, zile ndoa zao waziheshimu, wazihifadhi ndoa zao, ili wasimwendekeze bilisi. Bilisi siku zote, ndugu zangu Waislamu, kazi yake ni kuchafua na kuvuruga, kuwatenganisha baina ya Waislamu. Hiyo ndio kazi ya bilisi, shetani. Yeye ameshamwahidi Allah kwamba atafanya kila analoliweza, lakini na sisi atupotoshe. Sasa kutupotosha kwake, miongoni mwa njia za kutupotosha ni kutufanya sisi tuwe hatuna ustahamilivu baina yetu. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na ukimbilieni msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard, na pepo upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo wamewekewa wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, wacha Mungu ambao ni wale wenye kutoa wakati wa sarai, wakati wa hali ya wasaa, lakini wadh-dharrai, na hali ya madhara, yani hali ya dhiki. Wasaa wanapokuwa na fedha wanatoa, hali ya ugumu wa kimaisha wanatoa. Walkadhimina alghaidh, na wanaodhibiti jazba, hasira. Ndugu zangu Waislamu, hasira ni hasara. Allah amewasifu watu wacha Mungu watakaorithi pepo, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu ambao kwa mujibu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataingia kwenye moto wa Jahannam baadaye, kwa sababu wao walikuwa ni Waislamu, walikuwa na shungu kubwa la maasi, kumwasi Allah. Basi baada ya muda watatolewa wale, baada ya kupata shufaa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kuwasamehe wale. Watakapoingia kwenye hiyo pepo, watapewa pepo Mfano wa hii dunia mara 10. Yaani hii dunia unavyoiona basi mara 10 ndio atakwenda pewa huyo mtu wa chini atakayeingia kwenye janna, kwenye pepo. Hasa ukubwa baina, upana baina ya mbingu na ardhi, ndugu zangu Waislamu, hatujui. Sisi tunaiona tu ile mbingu, tunaona kama ipale tu. Yaani ukitizama macho yako ona wewe ukisogea kidogo tu ikamata. Ndugu zangu Waislamu, iko mbali kweli kweli. Hata upande hiyo ndege hutakuikaribia, hujaikaribia. Hata ile robo hujaifika. Ndugu zangu Waislamu, masafa makubwa sana. Sijui ziunganishwe dunia mara ngapi ndio uone huo upana huu unavyoona, uambiwe hiyo ndio pepo. Kwa hiyo pepo ni jambo kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Allah amewaahidi wacha Mungu kuingia kwenye hiyo pepo, lakini wacha Mungu wenye sifa, miongoni mwa hizo sifa walkadhimina alghaidha, na wale wanaodhibiti jazba, walafina anin nas, na wanawasamehe watu. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na tabia ya kusameheana. Kuna wakati mwingine mtu amekukosea, basi uwe mwenye kumsamehe, kwa sababu kule kumsamehe Allah naye atakusamehe wewe makosa yako. Ukisamehe wenzako, Allah atakusamehe na wewe madhambi yako. Kwa hiyo ili tusamehewe madhambi, tuna mazigo makubwa makubwa ndugu zangu Waislamu ya madhambi. Kuna mengine tunatubia, mengine hatujui kama hiyo toba Allah ameikubali au hajaikubali. Ili tufike pahali Allah atusamehe madhambi yetu, basi ndio ina tabia ya kusameheana. Yule mwenzako ukakukosea, si kwamba kila kitu wewe ulipize kisasi tu. Wala afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anapenda wenye kufanya vitendo vilivyo vizuri. Kwa hiyo wenye kufanya vitendo vyema Allah anawapenda watu wa namna kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Allah anaendelea kutuelezea maisha ya namna gani ya kuishi baina yetu. Akatuambia kwamba idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, badilisha ubaya kwa kufanya wema. Mwenzako amekufanyia ubaya, we mfanyie wema. Yaani ili uishi na binadamu vizuri, we mwache akufanyie ubaya we, basi we mtolee japo asalamu alaykum. Na siku inapohitajika hisani kwake, mfanyie hisani. Sahau yale mabaya ambayo wewe amekufanyia. Allah ametutaka idfa billati hiya ahsan, tubadilishe ubaya kwa wema. Yaani wewe amekufanyia ubaya na wewe mfanyie wema. Basi kama huwezi, ikiwa mnakutana angalau mpe salamu alaykum, ndio sheria ndugu zangu Waislamu. Lakini penye haja ya kumfanyia ihsani, wewe mfanyie ihsani. Allah anasema tena idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, huenda tahamaki utakapobadilisha ubaya kwa wema, yule ambaye baina yako wewe na baina yake kuna uadui. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, ni kama vile ni rafiki lakini pia ni jamaa yako, yani anakuwa karibu na wewe. Huyu ni mtu gani ndugu zangu Waislamu? Ni yule aliyekuwa adui yako, kwa kumfanyia wema Mwenyezi Mungu anambadilisha, anaondokana na uadui wako, kuna siku ndo anakuja kukusaidia wewe. Kwa hiyo Allah ndivyo ambavyo ametuelekeza hivyo. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, na hakuna wanaopewa hayo isipokuwa wale wenye kuwa na subira. Hakuna mtu kubadilisha yale mabaya yanofanyiwa kwa kumfanyia mtu wema isipokuwa hawa ni wenye subira. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hakuna wanaopewa mambo hayo ya kubadilisha ubaya kwa wema isipokuwa watu wenye hadhi iliyo kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mwenye kufanya jambo kama hilo basi atapata malipo yaliyo makubwa, watapata hadhi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabaya anafanyiwa, una jirani yako, lakini jirani yeye kila siku ndo anakufanyia wewe ubaya, wewe ukawastahamili na badala yake unamfanyia wema. Ndugu zangu Waislamu, ni shida sana, lakini kutokana na shida hiyo basi wewe hata hujali, unavumilia, unastahamili na mnaonana, mnasalimiana. Hapo ndio maisha ndugu zangu Waislamu yatakwenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah anatutaka ikiwa mtu amekosana warudi, mtu amekosana na mwenzake arudi kwa mwenzake, kwenda kuombeana misamaha, kwenda kuyafanya yamalize, kusuluhishana baina yao. Wasulhu khair, na sulhu ni bora zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Tujitahidini pale ambapo tunakosana, kwanza tuwe ni wenye kuvumiliana, lakini kutafuta na suluhu. Allah anasema tena, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazgh, na kama imekugusa pepesi za shetani, fasta'idh billah, sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Fasta'idh billah innahu samiun alim, hakika Allah yeye ni mwenye kusikia, ni mjuzi. Innahu huwa samiul alim, hakika ya Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi, anajua yote ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo dua ya kufanya ya kusema mtu anapokabiliwa na bilisi kugombana na wenzake aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yaani wewe ukiona kwamba hasira ndio zimekuwa kubwa sana, unagombana na wenzako, basi unatakiwa urudi chini alafu useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huyu ni shetani, ndugu zangu Waislamu, kazi yake ni kuwaita watu kwenye magomvi. Yeye kazi yake ni kuwaita watu kwenye madhambi, kumuasi Allah. Kwa hiyo dua ya kufanya pindi ibilisi anapotukabili basi ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na si jambo hilo tu, hata Qur'ani tunapoisoma tunatakiwa tujilinde na shetani. Tunaposoma Qur'ani basi tunatakiwa tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu mara moja shetani anaweza akakujilia weye ukaanza kumfikiria Allah vibaya kwenye kuisoma hiyo hiyo Qur'ani, ikakupelekea ukaje ukamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akatutaka fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim, basi jilinde kutokana na shetani. Ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo Allah alivyotutaka. Fasta'idh billah, sema a'udhu billahi. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kuwa na subira, kuwa na ustahamilivu katika zile shida mbalimbali. Innal ladhina taqaw, hakika ya wale wanaomcha Allah, idha massahum ta'ifun minash shaitan, zinapowagusa wao pepesi za shetani, tadhakkaru, basi tahamaki, wameshatanabahi, wameshatambua. Fa idhahum mubsirun, tahamaki wameshaona njia ya kufuata, hii ndio njia ya haki. Kwa hiyo wale wacha Mungu, ndugu zangu Waislamu, wanapotokezewa na huyu pepesi la shetani, fitna, kugombana baina yao, basi mara anarudi, anajua kwa huku ndako kwenda siko, anarudi katika njia ya Allah. Hao ndio wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah kama tulivyoelekeza atatufanyia mitihani na majaribio, mitihani mbalimbali, mitihani ya kutupima sisi subira. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin, nitakufanyieni mitihani, Allah anasema, na nitakufanyieni mitihani ili niwajue wale wenye kufanya juhudi ya dini na wale wenye kusubiri. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wanabluwa akhbarakum, nitakupeni habari yote mnayoyafanya, habari zenu zote Allah atazidhihirisha huko tunakokwenda siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, misukosuko, mitihani, shida, tabu yote basi inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutufanyia sisi vipimo. Sasa ikiwa tutakuwa ni wenye kuwa na subira, basi Allah atakwenda kutulipa malipo makubwa makubwa. Ndugu zangu Waislamu, Allah miongoni mwa malipo atakayokwenda kuwalipa watu anasema ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, na watalipa ghorofa kwa sababu ya kusubiri kwao. Yani kila wewe ukiletewa mitihani, misukosuko, alafu msukosuko ule wewe ukaustahimilia, basi jua kwa Allah ndo anakuletea, anakujengea ghorofa huko akhera. Kwa hiyo tutakuwa na maghorofa mangapi ikiwa sisi tutaletewa mitihani ya namna mbalimbali alafu tukastahamili? Tumeletewa maradhi, magonjwa tumeletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maradhi kwa mfano, kila mtu ndugu zangu Waislamu ana maradhi anajua mwenyewe. Wengine wana maradhi ya kisukari, wengine wana maradhi ya presha, wengine mahoma hayamalizi. Kila mtu ana maradhi alionayo. Sasa yale maradhi ukastahamili na ukajua ya kwamba haya Allah ndiye mponeshaji, Usije ukafikiria mambo mengine ukaanza kusema humu ndani kila siku watu waumwa tu, mahoma mahoma, haeshi, subiri nende zangu kwa mganga angalau hii nyumba ikae vizuri humu ndani. Sasa ukastahamili zile shida na maradhi yaliyomo mule ndani, ukamwelekea Allah, basi kwanza anakusamehe madhambi ulionayo, lakini jengine ndiyo sababu ya wewe kujengewa ghurfa. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, kwa sababu ya kustahamili kwao shida mbalimbali walizokabiliana nazo, Allah anasema malipo yao ni kuwajengea maghorfa, kuwapa maghorfa huko akhira. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, shida na tabu ziko za namna mbalimbali. Kuna wengine hawana waume, wanakaa miaka 30 mtu hajaolewa. Kwa hiyo subira ile na ustahamilivu ule, kila akiendelea basi ajue ya kwamba Allah anamlipa kheri kwake. Zinakuja riski nyingine zinatiwa ufisadi, fitina, anakosa riski yake. Kwa hiyo kila ikija ile fitna, kila ukikoseshwa wewe riski yako pale, basi elewa kwamba ni magorofa juu ya magorofa unajengewa, ndugu zangu Waislamu. Wayulaqauna fiha tahiyatan wa salama, basi pia watakutanishwa hao na heshima. Tahiyatan, heshima, yani kama watu duniani walikuwa hawakuheshimu, huko akhera ndiko utakako kwenda heshimiwa hasa. Maana kuna watu wanavunjia wenzao heshima, wanafanya mambo ya udhalilishaji. Basi Allah anawaahidi wale wanaodhalilishwa, wanaovunjiwa heshima zao, wayulaqauna fiha tahiyatan wa salama, na watakutanishwa huko na heshima na amani, salama. Hayo ni mambo watakayoyapata wenye kustahamili. Watu wanakudhalilisha kwenye mitaa, miji, wanafanya udhalilishaji. Pengine kuna mambo wewe huna, halafu wakakusingizia. Basi ndugu zangu Waislamu, kwa udhalilishaji ule Allah ndio atakujalia wewe utakwenda upata utukufu huko akhera. Sasa ikiwa wewe kazi yako kudhalilisha watu na kusema watu, kuwapa kazi ya watu, kuna hatari ndugu zangu Waislamu, hiyo heshima ikakosekana na hasara yake mtu kutumbukia kwenye moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah tuepushe na huo moto, kwa sababu moto ni jambo kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Kuambiwa mtu aingie kwenye moto akae muda dakika 15 tu, halafu aambiwe hebu uonje huo moto uko vipi, alafu ndio kwenda ukadhalilisha wenzako. Ndugu zangu Waislamu, hakuna anayeweza. Anawasha moto kiasi ya kuangalau mfike humu miguuni tu, hata usimfunike mpaka kichwa, aambiwe hebu kaa humu bila viatu tizame, hawezi. Ndugu zangu Waislamu, moto ni jambo kubwa sana. Sasa sisi tunaishi duniani na vibanda, maana hizi nyumba zetu sisi tunaziita ni vibanda tu. Kuna wengine hawajawahi hata kulala kwenye gorofa, wasikia tu kuna magorofa magorofa. Sasa huko ilo gorofa ndio kuna magorofa ya kwako yote hayo magorofa unaenda kulipwa wewe, pengine mtu na mke wake au mtu na mume wake, hayo magorofa ya kwenu. Sasa yatapatikana vipi? Ndugu zangu Waislamu, yatapatikana kwa kuwa na subira na ustahamilivu, kuto kumwasi Allah, kujitahidi kuto kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna malipo ya namna kwa namna. Miongoni mwa malipo basi ni hayo ya kuingia kwenye hiyo pepo, kuingia kwenye pepo ambapo mtu atalipwa magorofa juu ya magorofa. Ndugu zangu Waislamu, Allah ametutaka tuwe na subira, tuwe na ustahamilivu, tuwe kwenye ibada, kwa sababu ibada nayo, ili tuendelee kufanya ibada, basi kunahitajika subira, kwa sababu kuna wengine wanasali Ramadhani mpaka Ramadhani, ikimalizika Ramadhani hawezi kuhimili tena kuendelea kusali. Kwa hiyo subira pia inahitajika kwenye mema, si yale shida, si zile shida tuna tabu mbalimbali au kutokumwasi Allah tu, lakini hata suala la sala, ndugu zangu Waislamu, inahitajika kuwa na subira. Allah anasema tena, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum, na kuwa na subira pamoja na wale wanaomuomba Mola wao.
Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, yani muwe na subira pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao wakati wa asubuhi na jioni. Na miongoni mwa sehemu za kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwenye suala la sala, kusali. Sasa Allah ametutaka tuendelee kumuomba Allah. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Allah ndivyo ambavyo ametuelekeza ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tujitahidini, wale waliokuwa wanasali sala za kupangiza pangiza waache kupangiza pangiza, kwa sababu hiyo subira watakuwa hawana. Unatakiwa jambo uliendeleze, ulidumishe. Tudumu na ibada za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, watu wa peponi pia watapata malipo mengine mbali ya hizo ghorofa. Allah anaendelea kuelezea hizo sifa au kuelezea malipo ya watu watakaopata watakaoingia kwenye pepo. Wajazahum bima sabaru, na malipo yao kwa sababu ya kusubiri. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, ni pepo, ni mabustani pamoja na hariri. Ni nguo, ndugu zangu Waislamu. Hariri ni aina ya nguo. Kwa hiyo nguo unazoziona wewe leo una dhiki ya nguo, basi huko hakutakuwa tena na dhiki ya nguo. Utavalishwa nguo nzuri, mfano wa nguo za watu maharusini. Hariri hizo watavalishwa wanaume na wanawake, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ikiwa una shida na dhiki ya nguo, basi huko hakutatokezea tena shida na dhiki ya nguo. Ndugu zangu Waislamu, ili Allah akatuvalishe mavazi yaliyo mazuri akhira, basi inabidi tuwe na stahamilivu kile alichoturuzuku Allah, tustahamili nacho. Amekukadiria wewe upate nguo ya 20,000, basi vaa hiyo hiyo nguo ya 20,000, usitake nguo ya 50,000. Maana yake wewe ukiwa hukuridhika na ile kadari ya Allah, basi kuna hatari siku ya kiyama utakwenda kukosa hizo neema. Ndugu zangu Waislamu, tuache tabia za kutokuridhika na maisha tulionayo, ili Allah aende akatulipe mabustani ya pepo, mabustani ya peponi, lakini pia akatulipe na hizo nguo, nguo za hariri na nguo nyingine nyingine, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo kesho kutwa ni sikukuu. Sasa vizazi vyetu vinatakiwa vivalishwe nguo anazoziridhia Allah, ili na Allah akatujalie huko akhira tupate hizo nguo za akhira. Kwa hiyo nguo lazima ziheshimu Uislamu. Sisi wenyewe tuvae nguo anazoziridhia Allah, lakini na vizazi vyetu vivae nguo anazoziridhia Allah. Ndio ije hiyo wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, ili na sisi tukapate hizo hariri, turidhike na kile alichotukadiria Allah. Kama hujapata uwezo wa kuwanunulia nguo watoto, basi muombe Allah, Allah nakuomba nijalie na mimi unipe taufiki nipate fedha nikawanunulie wanangu nguo. Lakini sio kuingia kwenye dhulma, kwenye kuibia watu au kufanya mambo ya ghushi. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah. Kwa hiyo hiyo ni hali ya watu wenye kusubiri, kustahamili ziki, kustahamili. Hakuwa na uwezo wa kuwanunulia watoto nguo, lakini haina maana kuwaende akafanye mambo yasiyokuwa ya haki mpaka mwisho akaenda akamkufuru Allah. Ndugu zangu Waislamu, muttakiina fiha ala al-araiki, Allah anasema kwamba wataegemea katika viti vya enzi. Ndugu zangu Waislamu, baadhi ya majumba kuna wengine hata lile busati la kukalia ndani hana. Hali ziko tofauti za kimaisha. Wengine ukienda kwenye majumba yao utakuta kuna makochi mazulia ndani yamo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe hajakupa makochi, basi huko ndio kuna makochi hasa. Hayo makochi unayoyasikia wewe na kuyaona huku duniani, basi makochi ya huko hayana mfano, hayamithiliki. Hatuwezi tukasema huu ndio mfano wa lile kochi la duniani. Ndugu zangu Waislamu, hilo kochi hatulijui huo ukubwa wake ulimefikia wapi. Makochi ya remote, kama asikia kuna makochi ya remote, basi huko ndo hayo maremote ndio ndakofanya kazi hasa. Sijui kama duniani yapo makochi ya namna hiyo. Kwa hiyo kama kuna makochi ya remote huko akhera ndio kuna makochi hasa. Ukifika pengine wewe hata hujui hasa kama pana kochi.
Alafu liangalie kochi linapokaa automatically. Wewe hujalifika kochi tayari lishajiweka yenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu anatuonesha tu mambo ya duniani. Ukifika kwenye mlango, mlango unajifungua tu open, unajiopen automatic. Sasa huko akhera hayo ni mfano tu, kila unachokiona wewe maana ukifika tu kitu kinajiseti. Ndio Allah ndo anatuonyesha tu. Hayo mengine pengine duniani hata hajafika, huko ndo yako. Hatuyajui, Allah ndiye anayejua zaidi. Ndugu zangu Waislamu, hizi neema tunazoonyeshwa duniani ni mfano, lakini haijafikia hali halisi ilivyo huko. Huko kuna makubwa mengine hatujayaona. Ndugu zangu Waislamu, Allah atujalie na sisi tukaegemee kwenye hivyo viti vya enzi vilivyoko peponi. Hivyo ni viti ndugu zangu Waislamu vya kifalme. Mfalme unainjua wewe duniani, unaambiwa ufalme wa duniani mara 10 dunia nzima, mara 10. Wewe utakuwa mfalme wa kiasi gani huko akhera? Huyo ni mtu aliyeingia kwenye moto alafu akatolewa kwenye moto akaingizwa kwenye pepo. Je, yule ambaye ameingia peponi na akawa na daraja, hali yake itakuwaje? Ndugu zangu Waislamu, hatujui, Allah ndiye anayejua. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawataona humo jua wala baridi. Baridi unayoiona wewe leo huku asubuhi watakaokaoge ukajitie maji, siku nyingine wakaribia kushindwa. Sasa huko baridi hakuna tena, joto jua kali hakuna. Ndugu zangu Waislamu, haya yatapatikana kwa watu kumcha Allah, kuwa na subira na ustahamilivu. Watu wanalala mpaka saa 1 za asubuhi ndio wanaamka, eti ndio wakasali. Kuna sala ya sala saa 1. Sala ya saa 1 ndugu zangu Waislamu za asubuhi hapana tena. Jua limetoka, unaogopa kuoga maji baridi, unalala tu, mtu unajifunika mashuka namna kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tutakwenda kuadhibiwa, badala ya baridi tutakwenda ingizwa kwenye moto wa Jahannam. Allah tuepushe na huo moto. Sasa hawa ni wale ambao walishindwa kuwa na subira. Baridi ya alfajiri walishindwa kuistahamilia. Alitakiwa asubuhi akajinazifishe, akaoge, ende akaiwahi sala kwa wakati, akahiari usingizi wake. Kwa hiyo hayo ni malipo ya Allah anayoelezea watu atakaowalipa watu peponi. Lakini hizo subira ndo tunazieleza kabisa. Subira za watu watakaolipwa hayo ni wale waliokuwa wakijipanga vizuri duniani, kuwa na ustahamilivu. Yale watakaolipwa kule yana mnasaba na maisha ya duniani. Wewe unaenda kulipwa nguo akhera, nguo unaijua thamani yake. Ndugu zangu Waislamu, nguo ya akhera inapatikana duniani kwanza kwa kuvaa vizuri, kustahamili na ulichopewa. Basi wewe ndio utakwenda valishwa mavazi makubwa ya kifahari zaidi.